Mheshimiwa Abdalla atatiwa na Mheshimiwa Nelson Ata. Mheshimiwa.
Nichangie bajeti hii ya wizara hii muhimu ya Tanzania. Mungu Subhanahu anasema kwenye kitabu chake kitakatifu cha Qur'an, antum shuhadau fil ardhi, kwamba wenyewe nyie binadamu hapa hapa duniani mnajuana na mnafahamiana kwamba huyu anafanya nini na huyu yuko vipi. Kila anayesimama ndani ya bunge anapongeza, tunafahamiana nani anaopongeza kwa dhati na nani anapongeza kwa ajili ya kutaka kuonekana kwamba na yeye anaunga mkono serikali, lakini kinafsi tunafahamiana sisi binadamu wenyewe humu ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kuzungumza kwa dhati kabisa. Mheshimiwa Jafo mimi ninampongeza, na mimi ni pongezi zangu hizi ni pongezi za dhati kabisa, kwa sababu sinaga unafiki siku zote. Nalozungumza kama kuna ukweli nazungumza ukweli, kwamba hapa natakiwa nizungumze ukweli. Kama kwenye kukosoa ninakosoa ukweli. Mimi ni miongoni mwa watu ndani ya bunge hili ambao tunazungumza ukweli panavyotakiwa kuzungumza ukweli. Mheshimiwa Jafo, tunakushukuru sana kwamba uliweza kuleta fedha pale Mtwara bilioni 21 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya Mtwara ikiwemo ujenzi wa baadhi ya barabara pale manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo mbunge wake ndiye mimi nayezungumza, mbunge wa mjini kanda ya kusini pale. Zile fedha zimefanya kazi ile ambayo Mheshimiwa Jafo ulikusudia iweze kufanya, lakini niliwahi kuzungumza ndani ya bunge hili kwamba wakati tunapitisha wale waheshimiwa madiwani wameenda kusaini ule mkataba, walienda kusainia Dar es Salaam na yule mkandarasi ambaye anafanya kazi ya ujenzi wa ule mkataba. Sasa sijui kulikuwa na nini. Niliwahi kuuliza hapa ndani ya bunge Mheshimiwa Jafo, nikakueleza kwamba kwa nini wale wahusika walienda kusainia ule mkataba Dar es Salaam, kwa sababu taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba kulikuwa na ujanja ujanja kidogo ulifanyika ili baadhi ya fedha ziweze kuchotwa ziweze kutumika kwa maslahi mengine ambayo sio maslahi ya ule ujenzi. Na jambo lingine kwenye hizi fedha, Mheshimiwa Jafo, ujenzi unaendelea vizuri lakini unachelewa kumalizika. Sasa hatujui tatizo ni nini. Tatizo ni wewe TAMISEMI au tatizo ni yule mkandarasi ambaye ni kampuni ya Kichina? Barabara kadhaa zimejengwa, barabara nyingi bado hazijakamilika pale Mtwara mjini. Kwa hiyo tunaomba msukumo wako, kwa sababu ni mtu ambaye unasikia tukikueleza, tunaomba msukume yule mkandarasi barabara zile za Mtwara mjini, eneo la kupumzikia wananchi wa Mtwara pale Mashujaa. Tunajenga pale Hyde Park, eneo la kupumzika lile pale Mashujaa, tunaomba paisha pakamilike kwa wakati ili vijana wetu waweze kupumzika siku za weekend na sisi wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Kwa hiyo tunaomba huu mradi ufuatilie uweze kukamilika kwa wakati. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni hili swala la ugonjwa huu ambao Mheshimiwa Jafo ameugusia, ugonjwa wa corona. Ni ugonjwa ambao ni hatari sana, na ugonjwa huu hasa hasa kwenye halmashauri hizi ambazo ziko pembezoni huko, kwa mfano Mtwara, kule Kitaya, maeneo yale ya Masasi kule na Nyumbu na wapi ambako tumepakana na nchi ya Mozambiki, wananchi wanaingiliana sana. Na hakuna sijaona utaratibu wa serikali kwamba inawapima wale watu wanaokuja kupitia zile njia za panya, kwa sababu maeneo yale wananchi wale maeneo ya Kitaya kule, maeneo ya Mahurunga, Kivava, watu wanapita usiku na mchana kutoka Msumbiji kuja Tanzania. Mimi nilikuwa na shauri halmashauri, Wizara ya TAMISEMI iweke mpango maalumu wa kuhakikisha kwamba mipaka ile, njia zote zile za panya zinazibwa na wale watu wanaoingia wanapimwa sawa sawa. Hichi kitendo ambacho kinafanywa na serikali kwa kupima, kwa kumulika tu, unachukua kitu kama unaofika hapa bungeni unamulikwa usoni, alafu joto lako likiwa 32 wewe hauna corona. Wenzetu nchi za nje, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda Kenya hawapimi kwa kipimo hichi tu kimoja wakaweza kugundua kwamba huyu mtu anaumwa corona, wanapima damu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, weka fedha za dharura kwa ajili ya kushughulikia watu wote wanaoingia Tanzania na Watanzania kila halmashauri waweze kupimwa damu, kwa sababu tuweze kugundua ugonjwa huu wa corona. Kipimo cha kumulika joto tu kwamba joto limepanda au mtu mwingine anaweza akapanda joto lake kwa sababu ya mazoezi, ametembea sana kwenye jua, joto lake likapanda. Ili tuweze kugundua kweli kuna wagonjwa wa corona Tanzania, tufuate nchi za wenzetu, majirani wenzetu hapa Kenya, hapa Uganda, wanatumia vipimo maalum. Kila mwananchi anapimwa kipimo cha damu ili aweze kugundulika kama ana corona au hana vimelea hivi vya corona. Tunaomba serikali ichukue swala hili serious, Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala hili za hospitali za wilaya. Niliwahi kusema mwaka jana kwamba maeneo mengi wenzetu wamepewa hospitali za wilaya.
Manispaa ya Mtwara Mikindani sina hospitali ya wilaya, na niliongea na Mheshimiwa Jafo tukakubaliana kwamba ataleta fedha, atatenga fedha kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Mtwara Mikindani, lakini mpaka leo hizo fedha hazijaletwa, na tulishatenga eneo pale kata ya Ufukoni ambako kuna wakazi wengi sana. Nikazungumza na Mheshimiwa Waziri, kata ya Ufukoni na wakazi wengi sana, hatuna kituo cha afya, lakini pia manispaa mzima haina hospitali ya wilaya. Tunaomba zitengwe fedha tujengee hospitali za wilaya pale Mtwara Mikindani. Sasa niombe sana, hii ni bajeti yangu ya mwisho kuzungumzia swala la TAMISEMI mwaka huu 2020. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa uliniahidi kwamba Mtwara mjini utaleta fedha tujenge hospitali ya wilaya, naomba basi mwaka huu tuletee zile fedha. Wananchi wa Mtwara nilishawaeleza kwamba tayari Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameahidi na ameandikia kwenye dayari yake kwamba miongoni mwa maeneo ambayo hospitali za kanda zitapelekewa fedha kujengwa ikiwemo ni Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani. Mwaka huu tunaomba sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Lakini jambo lingine, tulipata zile fedha kwa ajili ya kuboresha kituo cha afya cha Likombe. Tulipata milioni 500 pale Mtwara. Sasa kituo kile kinatumika sasa kama hospitali vile ya wilaya, kwa sababu hatuna hospitali ya wilaya. Wananchi wa maeneo yale mengi, hata maeneo ya vijijini kule Mtwara vijijini, jimbo la Nanyamba, wengine wanatoka Mozambiki wanakuja kujitibu kwenye hospitali ile ya Likombe, lakini ile hospitali haina capacity kubwa ya kuweza kupokea wagonjwa wengi kwa kiasi hicho ambacho wanafika pale. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba bado tunaomba kile kituo, kama mpango wa hospitali ya wilaya bado unachelewa, basi kipewe vitendea kazi maalum, kiwekewe pale x-ray, kiwekewe vitendea kazi maalum, kiongezewe matabibu, lakini pia tupelekewe wale madaktari bingwa, kwa sababu kile kituo kinafanya kazi kama hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Jafo, kwa kuwa ni msikivu sana, tunaamini na wananchi wa Mtwara wanaamini kwamba haya yote ambayo wamenituma kuja kukueleza utayafanyia kazi mwaka huu 2020. Lakini jambo lingine Mheshimiwa, ni swala hili la fedha. Kamati imezungumza na imeshauri ikishauri serikali, kamati ya TAMISEMI kwamba fedha ambazo zinatengwa na halmashauri ambazo sisi wabunge tulipitisha hapa kwenye bunge hili kwamba ikawa ni sheria sasa kwamba ile 10% ni lazima iende kwa wahusika walemavu na vijana waweze kuipata ile fedha. Lakini kamati imeeleza hapa, vipo baadhi ya halmashauri nyingi hazipeleki zile fedha, zingine zinapeleka 3% tu. Imetajwa hapa halmashauri ya Simiyu na halmashauri zingine. Sasa huku, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kulidharau Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo ndio tulipitisha hii sheria kwamba ile 10% itengwe na kila halmashauri itenge kwa mapato ya ndani kwa ajili ya kuhudumia hawa watu walemavu na vijana. Tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ambazo hazitengi hizi fedha, serikali, Mheshimiwa Jafo aje atueleze anazichukulia hatua gani. Serikali inachukua hatua gani kwa halmashauri ambazo hazitengi fedha hizi 10% kwa ajili ya kuwagharamia, kuwapa hawa vijana na watu wenye ulemavu, kwa sababu ni sheria ambayo tulipitisha sisi kama Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuto kuitekeleza hii sheria maana yake ni kulidharau Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine, leo hii mtaani Mheshimiwa, kuna walimu wengi sana ambao wamegraduate takriban miaka mitatu minne hivi sasa na hawana ajira. Na ukipitia shule za sekondari na msingi ambazo serikali inajinasibu kwamba tumeweka elimu bure, wanafunzi wamekuwa ni wengi, ikama ya walimu imekuwa ni ndogo. Yaani ukilinganisha walimu na masomo, walimu ni wachache kuliko masomo yaliyopo, kuliko wanafunzi na walimu, wanafunzi ni wengi kuliko walimu. Kwa hiyo tunaomba ile ratio sasa ya walimu kwa masomo iweze kuzingatiwa, na hili haliwezi kupatikana kama serikali inawaacha walimu mtaani, wanahangaika mtaani, hawana ajira. Shule hazina walimu, lakini wanafunzi wanahangaika, wanatembea, walimu wanatembea mitaani, serikali haitaki kuajiri. Tunaomba kasi ile ya kuajiri, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo serikali imekuwa inadonoa donoa, iweke utaratibu maalum wa kuajiri hawa walimu ambao wako mitaani. Shule zetu ziondokane na upungufu wa walimu. Walimu wako wengi sana. Mheshimiwa Jafo, unawajua huko mitaani. Ukitembelea shule hadi hata hapa Dodoma, nenda kaangalia ikama ya walimu kwa masomo, bado walimu hawatoshi, Wakati serikali imesomesha walimu wengi wako mitaani na shule za private huko nazo pia zimejaa. Kwa hiyo hawa walimu tumewafundisha kwa kazi gani? Wamesoma kwa gharama kubwa sana, na bahati nzuri kwenye ule mkopo wa serikali hawa walimu wote wanasomeshwa na wanakopeshwa, wengine wanapewa grant. Walimu wa sayansi wanasomeshwa bure na serikali. Leo tunawasomesha, tunaenda kuwaacha mtaani. Mimi niombe Wizara ya TAMISEMI, kwa sababu tunahitaji walimu, mashule yetu hayana walimu ya msingi na sekondari, tuongeze walimu. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze kidogo swala hili la TARURA. Wenzangu wamezungumza kwamba TARURA ina maeneo mengi ya kufanyia kazi ikiwezekana kuliko hata TANROADS, kwa sababu miji yote vijijini huko na mijini wamepewa usimamizi wa TARURA. Fedha wanazopewa ni 30%, TANROADS wanapewa 70%. Tulikuwa tunaomba at least iweze kuongezwa hii fedha 30% ifike 50%, angalau iwe nusu kwa nusu kati ya TANROADS na watu wa TARURA, ili hawa watu wa TARURA waweze kujenga barabara zetu. Barabara zetu ni mbovu na mafuriko ndio hivyo kama unavyoona tena, na ofisi ambayo inashughulikia swala la maafa mwaka jana haijapewa hata senti 5. Ofisi ya Mheshimiwa Jenista hapa haijapewa hata senti 5 kwenye swala la maafa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ili kuokoa barabara zetu, maafa haya ambayo yanatokea mijini na vijijini, TARURA ipewe fedha, itasaidiana na wizara ya Mheshimiwa Jenista ili kujenga barabara ambazo zimebomoka huko mijini na vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.